County government.
Now, stakeholders are now calling for new strategies to counter violent extremism, saying terrorism has continued to be dynamic over the years, hence the need to counter the same by coming up with new strategies. Speaking during a meeting in Garissa to review the zero draft of the national strategy to counter violent extremism, they say terrorist groups have changed their mode of operation, including using technology to lure unsuspecting people into their criminal activities. The meeting, organized by the National Counter-Terrorism Center, was attended by several actors, among them security agencies, non-state actors, religious leaders, and common citizens.
Hii sera mpya ambayo ikiratibiwa itatusukuma kuanzia mwaka wa 2024 mpaka 2029 itakuwa ni bora zaidi. Kuna wale ambao wanatumia mitandao kusajili vijana na kuwapa dhana, imani na itikadi kali kupitia mitandao. Haya ni masuala tumezungumzia. Pia kumekuwa na mabadiliko kwa yale makundi ya kigaidi kubadilisha jinsi wanavyofanya mambo yao ya kuhujumu usalama wa nchi yetu. Haya ni masuala pia tumezungumzia na ni masuala yameangaziwa. Haya mambo ibuka na mengine, kwa sababu pia duniani kuna mambo ambayo geopolitical issues tumeweza kuangazia na kuyaweka pale ili yakatuongoza tuwe sawia na nchi zingine na dunia nzima ambako kuna masuala nyeti kuhusu ugaidi.
Hii sera itatusaidia kwa sababu imejumuisha washikadau wote wametoka katika sectors mbalimbali, civil societies, security sectors, administration, the religious organizations, ili waweze kuwa na nafasi ya kuchangia zaidi na walete mawazo ambayo yata enrich hii document.
All right, News Desk now takes a short breather. Please don't go too far.